Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
So Mungu amependezwa tukutane katika ibada yake, na ni vyema kabla hatujaanza tuamini, tuombe. Nakushukuru e Mungu wa Abraham, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, sifa na utukufu ni zako Bwana. Mungu, naamini kwamba uko mahali hapa Bwana, na nguvu zako na uwezo wako Bwana unaenda kuchukua nafasi Bwana Mungu kwa ajili ya maisha yetu na hata maisha wale ambao Kristo hajaumbwa ndani yao Bwana. Nenda ukatende, nenda ukaonekane Bwana. Kupitia jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini. Amen. Sawa sawa. So angalia Wakorintho wa pili. Wakorintho wa pili 5 mstari wa 10.
Kitabu ni cha Wakorintho wa pili 5 mstari wake wa 10.
Naam.
Kwa kuwa sisi sote tutasimama mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo, ili kila mmoja apate kulipwa kwa ajili ya yale ambayo yametendwa katika mwili wake, yakiwa mema au mabaya.
Rejelea mara ya mwisho tafadhali.
Wakorintho wa pili 5 mstari wake wa 10.
Yeah.
Kwa kuwa sisi sote tutasimama mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo, ili kila mmoja apate kulipwa kwa ajili ya yale ambayo yametendwa katika mwili wake, ikiwa mema au mabaya.
Yeah, Mungu anasema, samahani. Rejelea tena hatua kwa hatua.
Kwa kuwa sisi sote,
Ya Mungu anasema sisi sote. So neno la Mungu likisema sisi sote inamaanisha kuwa na uhakika na jambo hili kwamba wewe na mimi tuko ndani ya sisi sote. Yaani kuwa na uhakika na jambo hili. Sisi sote inamaanisha yule ambaye Kristo hajaumbwa ndani yake na yule ambaye Kristo ameumbwa ndani yake. Hii inamaanisha yule aliyeokoka na yule ambaye hajaokoka. So Mungu anasema sote, wewe ukiwa hapo ndani, mimi nikiwa hapo ndani, tutasimama. Endelea, tutasimama
mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo,
mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo. Ina maana Kristo atakuwa amekalia kiti cha hukumu, alafu mimi na wewe tutasimama hapo mbele hicho kiti cha hukumu cha Yesu Kristo. So wewe utasimama kwa na uhakika. Maanake hili neno ni Mungu na Mungu ni hili neno. So Mungu anasema, ambao ni neno, kwamba mimi na wewe tutasimama mbele ya kiti cha hukumu cha Yesu Kristo kufanya nini? Endelea tafadhali.
ili kila mmoja apate kulipwa
Ili kila mmoja apate kulipwa. Yesu akiwa amekaa katika kiti chake cha hukumu, amekaa, wewe ukiwa umesimama pale, mimi nikiwa nimesimama pale, Yesu kazi yake ni kukulipa wewe na kunilipa mimi
kwa ajili ya yale ambayo yametendwa,
kwa ajili ya yale ambayo umeyatenda. Yale umeyatenda, yale nimeyatenda, si yale tumerithi kutoka kwa Adam. Yale umeyatenda hapa duniani, kile ambacho umefanya, kile ambacho nimefanya, kile umefanya. Yesu anasema hicho ulichokifanya duniani, Yesu atakuwa amekaa, mimi na wewe tumesimama, alafu Yesu atatulipa kulingana na kile ambacho tumekitenda, kile ambacho umekifanya tangu uwe shule, tangu uzaliwe mpaka saa hii. Yesu anasema kuna mengi umeyatenda. Yesu anasema hiyo siku atakuwa amekalia kiti, mimi na wewe tukiwa tumesimama, alafu yeye atulipe kwa yale ambayo tumeyatenda duniani. Endelea.
ili kila mmoja apate kulipwa
Ili kila mmoja apate kulipwa
kwa ajili ya yale ambayo yametendwa katika mwili wake,
kwa ajili ya yale ambayo ametenda katika mwili. Mwili inamaanisha ni huu. Mwili ni huu, yale ambayo nimetenda na huu mwili, yale ambayo umetenda na huo mwili wako,
yakiwa mema,
yale umetenda na mwili inamaanisha ni matendo ya mwili. So yale ambayo ni matendo ambayo yametokana na mwili wako, Yesu anasema atakalia kiti na mwili wangu pia atakalia kiti, alafu atakulipa kwa yale ambayo umeyatenda katika mwili. Ina maana nini? Matendo yako yatalipwa.
Yawe mema ama yawe mabaya, matendo yangu yatalipwa, yawe mema ama yawe mabaya. Ile siku ambayo Yesu atakuwa amekalia kiti cha hukumu, amekaa akitoa hukumu mbinguni, atatoa hukumu kulingana na yale nimeyatenda katika mwili na yale umeyatenda, yawe
Yakiwa mema au mabaya.
Yakiwa mema utalipwa sawasawa na yale mema, yakiwa mabaya utalipwa sawasawa na yale mabaya. Na mwanadamu akizaliwa tayari hana mema. Mwanadamu akizaliwa mema yake yote ni mabaya, ni tambara chafu. Mtoto ambaye hajaokoka hana mema mbele za Mungu, lakini watu wakiokoka huwa wanapewa mema ya Yesu Kristo yanayekuwa ndani. Mema ya Yesu Kristo yakiwekwa ndani, wanafaa watembee katika mema ya Yesu Kristo mpaka mwisho, ili wakija kusimama mbele ya kiti cha hukumu cha Yesu Kristo wahukumiwe kulingana na mema ya Kristo ndani yao. Huko tutafika baadaye, lakini kwa sasa mzigo mkubwa Mungu anataka tuangalie kuhusiana na hukumu ambayo Yesu ataitoa. Ataitoa kwa mema na ataitoa kwa mabaya. So kama mwenye dhambi, angalia matendo yako, alafu ujue kuna siku utasimama mbele ya kiti cha hukumu cha Yesu Kristo ili Yesu Kristo apate kutoa hukumu kwa yale ambayo umeyatenda. Rejelea tena Wakorintho, tukienda kitabu chengine.
Wakorintho wa pili 5 mstari wake ni wa 10.
Naam.
Kwa kuwa sisi sote
Kwa kuwa sisi sote
tutasimama mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo,
tutasimama mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo, ili kila mmoja apate kulipwa kwa ajili ya yale ambaye yametendwa katika mwili wake, yakiwa mema au yakiwa mabaya.
ili kila mmoja apate kulipwa kwa ajili ya yale ambayo yametendwa katika mwili wake, yakiwa mema au mabaya.
So kile ambacho unakitenda hapa, ukifa uko duniani umetenda, nimetenda katika mwili, tukifa haya matendo yanatufata. So ukisimama mbele ya kiti cha hukumu cha Yesu Kristo, hiyo siku utasimama, hiyo siku nitasimama, matendo ambayo nimeyatenda duniani, Mungu anasema yatakufata. Yakiwa mabaya, yakiwa mema, bado yatafanya nini? Yatakufata. Naonaje yakiwa maovu? Mfano umefanya uzinzi, umetoa mimba, umeiba, alafu umesimama mbele ya kiti cha hukumu cha Yesu Kristo, alafu uizi, kile kitu ulichokiiba kinakuja, kinasimama, manake matendo yako yatakufata. Matendo ya wizi yanaonekana. Usherati, wanawake ambao umelala nao, watoto umewaua, haya ni matendo uliyatenda duniani yanakufata. Yesu akiwa amekaa katika kiti chake cha hukumu, wewe umesimama, mimi nimesimama. Yesu anasema anatulipa kwa mema au kwa mabaya. Alafu Yesu anasema pia matendo tuliyoyatenda huku nyuma duniani yatatufata. Namaanisha ile bunduki nilikuwa natumia ya kuibia watu, sijapatana na Yesu Kristo, nimekufa. Yale matendo maovu yamekufata ile siku ukisimama mbele ya kiti cha hukumu cha Yesu Kristo. Alafu sasa yale mabaya uliyofanya, hiyo bunduki uliyoitumia inakuja, inasimama hapa, inakuwa kama evidence, inakuwa ushahidi wa yale umeyafanya. Yeah. Kama ni ulevi, hizo zote zitakufuata, inamaanisha ulevi wako utakufuata. Yeah, nazidi tu kutoa mifano ili uelewe katika undani. Pombe zitakufuata, migoka itakuwa huko, mipira ya kondom itakuwa huko kama uliwahi kutumia. Hizi contraceptives zitakuwa hapo, zitakufuata. Matendo yako yatakufuata, yatakuja hapo. Yesu akiwa amekaa pale, uchafu utakuja hapo. Mtu alikuwa anaishi katika dhambi za siri kama masturbation. Huo uchafu utakuja hapo. Ulimwengu mzima utakuwa unaona ule uchafu.
Na hukumu, haya yote yatakuwa na kuhukumu wewe, wewe mwenyewe ama mimi mwenyewe, tukiwa tena mbele ya kiti cha hukumu cha Yesu Kristo, na ulimwengu mzima uko hapo unaangalia, malaika, maserafi, Mungu Baba yuko hapo amempatia kiti mwanaye. Nini itakuwa nimesimama mbele ya kiti cha hukumu cha Yesu Kristo nihukumiwe, alafu naona uchafu niliofanya duniani, matendo maovu yanakuja hapa, mengine yanakuja hapa. Utaibika, nitaibika. Naweza soma Ufunuo 14 mstari wa 13. Ufunuo 14 mstari wake ni wa 13.
Ufunuo 14 mstari wake wa 13. Kisha nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema.
Kisha nikasikia sauti, hii sauti inatoka mbinguni. So yafaa niwe makini sana kwa sauti ambazo zinatoka mbinguni, kwa sababu sauti ikitoka mbinguni, hiyo ni sauti ambayo ni ya kweli na haina 50-50 venye utafikiria pengine nimesikia yule mhubiri hapa duniani, sijui kama huyu mhubiri anasema kweli ama sijui, huenda huyu mhubiri huenda mafundisho ya hii ni sauti inayotoka mbinguni. Inamaanisha ni sauti safi, ni sauti ambayo ina uhakikisho, ni sauti ambayo ni ya kweli, sifai kuidoubt. Hii sauti ilikuwa inasema nini?
Kisha nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema,
Kisha nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika,
andika, wamebarikiwa wafu wafao katika Bwana tangu sasa.
wamebarikiwa wafu wafao katika Bwana tangu sasa.
Naam, asema Roho,
Naam, asema Roho,
watapumzika kutoka taabu zao,
watapumzika. Wale ambao wanakufa ndani ya Kristo watapumzika kutoka tabu zao,
kwa kuwa matendo yao yatawafuata.
kwa kuwa matendo yao, Mungu anasema matendo yao yatawafuata. Matendo yanakufuata, yako nyuma. Ukishaondoka duniani, ukienda kusimama katika kiti cha hukumu cha Yesu Kristo, mimi nikisimama pia sawa sawa na Korintho wa pili 5 mstari wa 10, Mungu anasema matendo yako ambayo umetenda hapa duniani yatakufuata. So tutakapokuwa tunasimama katika kiti cha hukumu cha Yesu Kristo, Mungu anasema kumbuka hili. Yesu akituhukumu katika yale tumeyatenda kwa mema ama mabaya, Yesu anasema yale matendo umeyatenda huku yatakufuata, yatakuwa na wewe, yatakuwa na mimi mbele ya kiti cha hukumu cha Yesu Kristo. Yatakufuata. Kuwa na hakika na neno hili. Matendo yako yatakufuata, yawe mema yatakufuata, yawe mabaya yatanifuata. Niwe na uhakika na jambo hili na niangalie sasa, niko katika matendo mabaya kunifata mbele ya kiti cha hukumu cha Yesu Kristo na ulimwengu mzima. So haya matendo ndio yafaa nishughulike nayo kwa uwezo wa Mungu, nipate toba kikamilifu, ili kote kuwe kusafi kwa uwezo wa Yesu Kristo na neno lake, nipate toba ya ukamilifu, kugeuka kutoka kwa uovu wote na uasi wote, na kukiri na kuoshwa na damu ya Yesu Kristo kwa imani, ili kusiwe na matendo yote mabaya yale. Haki ya Kristo iko ndani. Niendelee kutembea katika haki na utakatifu, ili nikisimama mbele ya kiti cha hukumu cha Yesu Kristo, iwe si matendo mabaya yananifuata, lakini ni matendo ya Yesu Kristo yananifuata nikisimama katika kiti cha hukumu cha Yesu Kristo. Iwe ni matendo ya Kristo yanasomwa. Yanasomwa. Vitabu ni vyako, lakini matendo ni ya Yesu Kristo. Ili uingie mbinguni kupitia matendo ya Yesu Kristo ambao baada ya wokovu ulienenda katika hayo mpaka mwisho kwa ukamilifu na utakatifu. Lakini kama hujampokea Yesu Kristo, jua uchafu tu ndio utakufuata. Ukifa tu jua uchafu wote utakufuata. Ile siku utasimama tu katika kiti cha hukumu cha Yesu Kristo, uchafu ule wote umefanya toka tumboni kwa dhambi ya Adamu, yote itakufuata pale. Ja, Mungu anasema matendo yao yatawafuata. Matendo yako na yangu yatatufata. Rejelea tena Ufunuo tukisonga kwengine.
Kisha nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema,
Ufunuo 14:13, kisha nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika,
andika, wamebarikiwa wafu wafao katika Bwana tangu sasa.
wamebarikiwa wafu wafao Katika Bwana tangu sasa.
Naam, asema Roho, watapumzika kutoka taabu zao, kwa kuwa matendo yao
Naam, asema Roho, watapumzika kutoka tabu zao, kwa kuwa matendo ya hawa ambao wamekufa ndani ya Kristo, wamekufa ndani ya Kristo. Mungu anasema wamebarikiwa kwa sababu wakiwa ndani ya Kristo matendo ni ya Kristo, wakifa wamekufa na matendo ya Kristo. Basi anasema wamebarikiwa hawa. Ile siku watasimama mbele ya kiti cha hukumu cha Yesu Kristo, watabarikiwa. Lakini chunga sana na hiki kitabu.
Kwa kuwa matendo yao yatawafuata.
Kwa kuwa matendo yao yatawafuata. So nichunge sana kwa sababu inasema, rejelea tena tafadhali.
Ufunuo 14 mstari wake wa 13.
Naam.
Kisha nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema,
Kisha nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika,
andika, wamebarikiwa wafu
wamebarikiwa wafu.
wafao katika Bwana
Hii inasema wafao katika Bwana.
tangu sasa.
Imeandika hivi. Tangu sasa wafao katika Bwana. Je, wale ambao wanakufa nje ya Bwana
Wamelaniwa.
wamelaniwa. So wamelaniwa, hatuongezi juu ya maandiko, lakini Mungu anatupatia ufunuo tuone huyu ambaye yuko ndani ya Kristo amebarikiwa, na Mungu anataka pia tuone huyu ambaye hayuko ndani ya Kristo itakuwa kinyume na huyu ambaye ameandikwa hapa. Yule ambaye hayuko ndani ya Kristo inakuwa amelaniwa, yule afae nje ya Yesu Kristo, na hatapumzika kwa sababu usiku na mchana atakuwa anachomeka, usiku na mchana atakuwa anateketea, hatapumzika katika tabu zao, kwa maana matendo yao ambao matendo yao yatakuwa maovu yatawafuata. So amelaniwa mtu afae nje ya Kristo kwa sababu hatapumzika na matendo yake maovu yatamfuata. Matendo ambayo ametenda hapa duniani yatamfuata. So ni matendo gani? Tunaweza angalia Galatia 5 mstari wa 19. Tunaongea kuhusiana na matendo. Matendo yako ni matendo yangu aina gani yakinifuata? Matendo gani yakinifuata nitakuwa katika hatari? Matendo gani ambayo yakinifuata nitakuwa katika pumziko? Matendo paka upokee kazi ya Yesu Kristo nani ndio uweze kutenda mema kupitia haki ya Yesu Kristo ndani. So mwenye dhambi yoyote hana tendo lolote ambalo anaweza kutenda. Mwenye dhambi yoyote akisimama mbele ya kiti cha hukumu cha Yesu Kristo, matendo yake yote ni tambara bovu. Matendo yake yote ni machafu mbele za Mungu. Matendo yake yote Mungu anasema haya ni chukizo. Mwenye dhambi akisimama mbele ya kiti cha hukumu cha Yesu Kristo atahukumiwa kwa sababu hana tendo la kujiokoa, hana tendo la uzima wa milele, hana utakatifu ndani yake, hana imani ndani yake, hana utakaso ndani yake, hana damu ya Yesu Kristo ndani yake. Yeye ni mchafu kutoka tumboni, yeye ni mti mbaya, matunda yake yote ni mabaya. So mtu anafaa mlilie Mungu kweli, kwa sababu Mungu anasema matendo yako na yangu yatatufata. Tuangalie Galatia 5 mstari wa 19.
Kitabu ni cha Wagalatia 5 mstari wake wa 19. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, nayo ni haya:
Basi matendo ya mwili ni dhahiri, nayo ni haya.
uasherati,
Ya uasherati ukikufata utahukumiwa. Uasherati ukikufa ukiwa mbele ya kiti cha hukumu cha Yesu Kristo, venye tumeona katika Korintho wa pili 5 mstari wa 10. Tukaangalia Ufunuo kwamba ukifa, Ufunuo 14:13, matendo yako yanakufuata. Matendo yako yanakufuata na uwe na uhakika na hili kwa sababu sauti ilitoka mbinguni. Na sasa tunaangalia haya matendo ambayo Mungu anaweka wazi kwamba haya matendo yakikufuata, na kama umeyatenda, na wengi wameyatenda na wengi hawajali, lakini hawatambui kwamba haya ambayo wameyafanya yatawafata na yatawaweka katika ziwa la moto milele. Tendo la kwanza ni uasherati, ngono pasipo ndoa, ngono nje ya ndoa, uasherati, tendo la ndoa nje ya ndoa, tendo la ndoa mahali hakuna ndoa. Mtu yote ambaye ametenda hii na ameendelea kuishi maisha haya bila kupata toba na kupata imani kutoka kwa Mungu, kuamini kazi ya Yesu Kristo, kuokolewa na kuoshwa kwa neema na kuendelea kudumu katika utakatifu na haki na kutembea katika amri za Mungu ambazo zimeandikwa katika moyo na zimewekwa katika akili yake, huyu mtu mambo machafu yatamfuata, uasherati utamfuata pa mbele za Yesu. Aibu.
Uasherati uko katika aina nyingi. Kuna kuangalia pornografia, mtu ambaye amejificha akiwa anaangalia pornografia, akifa katika hali hiyo, akisimama mbele ya kiti cha hukumu cha Yesu Kristo, huo uchafu utampata, pornografia itampata. Manake ni tendo alilolitenda, matendo yako yatakufuata. So haya ndio matendo Mungu anasema. Ukiwa ndani ya haya matendo, ukifa nje ya Yesu Kristo, ukifa ndani ya haya matendo, haujakufa ndani ya Kristo Yesu. Mimi nikifa ndani ya haya matendo, yatanifuata na yataniingiza jehanamu.
Uchafu.
Uchafu ni tendo. Je, mara ngapi umetenda uchafu utakufuata? Kabla ukufate Mungu anataka ugeuke, lakini unafaa uamini kwamba huo uchafu umeufanya utakufuata. Next.
Ufisadi.
Ufisadi utawafata wafisadi. Viongozi wengi ni wafisadi. Unaweza kuwa pia mfisadi kwa biashara. Ufisadi utakufuata. Hili ni tendo umelifanya duniani, hujapatana na Yesu Kristo, hujapatana na injili ya Kristo ikupatie toba, ikupatie wokovu. Haya ondolewe, bado unaendelea katika ufisadi. Hata wale wameokoka alafu wanajipata wanaingia katika ufisadi, wako mahali hatarini, kwa sababu hakuna dhabihu ya dhambi ya makusudi. Mungu hatachukua damu ya Yesu Kristo tena aanze kusafisha dhambi ya mtu ambaye ameokoka alafu anaendelea kuitenda makusudi. Tunaambua ole, tunakanyaga damu ya Yesu Kristo, tunaidharau, tunasema kile ambacho kimebaki ni moto. So hata watakatifu ambao wanaishi maisha ya ufisadi wako katika hatari. Mwenye dhambi yuko katika hatari zaidi, kwa sababu hata hana matendo ya Kristo ndani yake. Zaendelea.
Ibada ya sanamu.
Baada ya sanamu, hakuna Mkatoliki ambaye anainamia sanamu ya Maria anaingia paradiso. Mkatoliki sanamu zitawafuata wakiwa wamesimama mbele ya kiti cha hukumu cha Yesu Kristo, masanamu yatawafuata, matendo yao matendo uliyotenda yatakufuata. Vile ulikuwa unaabudia sanamu, sanamu zitakuwa tu hapo. Endelea kuziabudu hata katika mbele ya kiti cha hukumu cha Yesu Kristo, ili ushahidi kile ulichokifanya ndio kinakuingiza jehanamu, kando na dhambi ya Adam. So inafaa uone sanamu inaweza kuwa chochote pia. Wapenda sana, hujaokoka na haujali kuhusiana na Mungu aingie ndani, aishi. So Mungu anasema wewe ni sanamu wa wewe mwenyewe. Unakuwa sanamu kwa sababu unapenda maisha yako, unapenda maisha yako, umpendi Mungu. So mwenye dhambi anafaa anasukumwa, asukumwe, asukumwe, Kristo aumbwe ndani. Kristo aumbwe ndani, kwa sababu Kristo asipoumbwa ndani, yale umeyatenda hayajawahi futwa, hayajawahi kuoshwa, yako pale pale. Hata kama umepata toba, ina maana kuna mabadiliko Mungu anakupatia. Mungu anataka kupeleke kwa msalaba, akupeleke kwa msalaba ili hizi zote zifutwe, zioshwe, ili ukifa zisikufate. Lakini kama haujaokolewa, kila kitu kitakufuata, kila kitu.
Uchawi.
Uchawi, wachawi hawaingii paradiso. Uchawi utakufuata. Mtu yote ambaye amechanjwa irizi na bado anaishi maisha hayo, then akisimama mbele ya kiti cha hukumu cha Yesu Kristo, Mungu anasema matendo yetu yatatufuata, irizi zitamfuata, irizi, uchafu utakuwa tu wazi. Uchafu wako tu Mungu atakuanika. Kama wewe ni mwema na ulitembea katika haki yake ndani ya Kristo, Mungu ataanika kila kitu. Kama ulikuwa mchafu, Mungu ataanika kila kitu. Mungu ataficha kila kitu, itakuwa wazi kabisa. Si inafaa nione nini itanifuata nikiwa nimesimama mbele ya kiti cha hukumu cha Yesu Kristo. Uganga, uchawi,
Uadui.
uadui utakufuata. Mungu apendezwi na uadui. Mtu yote ambaye mwenye uadui, huyo mtu ni muuaji. Waraka wa kwanza wa Yohana 3:15, Mungu anasema yote amchukiaye ndugu yake ni muuaji, nanyi mnajua kwamba hakuna muuaji aliye na uzima wa milele ndani yake. So Mungu anasema hapa mwenye uadui. Na katika waraka wa kwanza wa Yohana 3:19, Mungu anasema yote mwenye kumchukia ndugu yake, yote mwenye uadui hana uzima wa milele. So inamaanisha hawa ambao wako pia kwa Wagalatia, sawa, hawana uzima wa milele. Si eti hawatarithi tu, kwa sababu huyu mwenye uadui ambaye yuko kwa Wagalatia Na huyu ambaye yuko kwa waraka wa kwanza wa Yohana, huyu kwanza yuko kwa waraka wa kwanza wa Yohana ni watakatifu, na hata wao kwa Wagalatia ni watakatifu, lakini wanaonywa dhidi ya uadui. Wanaambiwa mkiwa katika uadui, waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari wa 19, ukiwa katika uadui hauna urithi, samani, hauna uzima wa milele ndani yako. Yaani hauna uzima wa milele. Ukifa unaingia jehanamu, unangoja kuchomwa katika ziwa la moto. Uadui. Kwa Galatia ni hivyo hivyo. Naambiwa hawatarithi. Hawatarithi. Yeah. Hawatarithi inamaanisha hawana sehemu katika uzima wa milele. Wasema Titus pia? Yeah.
Nakwambia First John 3:15.
Oh, waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari wa 15. Waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari wa 15. Chote ambaye anamchukia ndugu yake ni muuaji. Na hapa kwa Wagalatia 5 mstari wa 19 twaona dhambi ya uadui, dhambi ya chuki. So kivyovyote vile mkikaa katika kanisa, hakikisha kwamba hakuna chuki ndani ya moyo wako. Kama hujaokoka, chuki tayari uko nayo. Maana wewe ndio umemuua mwana wa Mungu kupitia hizo dhambi na sijawahi kuosha. Tayari uko na chuki na Mungu, uko na chuki na Yesu Kristo. Uko na chuki na ndugu yako tayari. So Mungu anataka aoshe, akuoshe ili ukisimama mbele ya kiti cha hukumu cha Yesu Kristo, usimame kwa uwezo wa Mungu na haki ya Yesu Kristo, uingie paradiso. So wadui wa Galatia 5:19, 21, 20 nadhani wadui,
Uzushi,
uzushi, endelea, ugomvi,
ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, husda, ulevi, ulafi.
wivu, hasira, fitina, faraka, husda, ulevi. Namaanisha walevi hawana uzima wa milele. Walevi hawana uzima wa milele kwa sababu maovu ambayo yako kwa Wagalatia 5:19 mpaka 21 ni ovu pia ambayo limeandikwa katika waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari wa 15. Yote mwenye chuki hana uzima wa milele. Wagalatia inasema yote mwenye uadui hata urithi ufalme wa Mungu. Napo kwenye uadui pia tuona kuna ulevi. Mlevi ambaye analewa hapa hana uzima wa milele ndani yake. Hana uzima wa milele ndani yake. Hana sehemu, hana urithi katika uzima wa milele wa Bwana Mungu na Yesu Kristo. Hana urithi. Tena nafaa niangalia haya matendo yakinifuata mbele ya kiti cha hukumu cha Yesu Kristo. Takuwa hatari ulevi. Mgoka utakufuata, pombe itakufuata, chang'aa itakufuata, ulevi wa wanawake utakufuata, bangi itakufuata, sigara zitakufuata kama umewaitumia, kama unaendelea kutumia. Baada ya ulevi, ulafi. Ulafi, Mungu anasema matendo yetu yatatufata tukisimama katika kiti cha hukumu cha Yesu Kristo, matendo yatatufata. Inamaanisha kama kuna plot nimekuwa nikisanya, nimekuwa nikiishi maisha ya dhulma, nikijitakia, nikijitakia, nikijitakia. Hayo yote ambayo nimekuwa nikiyatenda hapa duniani, nikisimama mbele ya kiti cha hukumu cha Yesu Kristo, kusimama mbele ya kiti cha hukumu cha Yesu Kristo, yatakufuata. Wenda title deeds ambazo umezichukua, chochote kile umetenda katika njia ya ulafi na ufisadi, Mungu anasema kitakufuata na kitanipata. Then nafaa niwe mwaminifu kiasi gani katika watakatifu. Wenye dhambi wanafaa wajue kwamba haya yote ambayo yameandikwa kwa Wagalatia ndio matendo yao na yatawafata. Yes, mwenye dhambi anafaa ajue, aone, ajione hapo. Kwa hiyo yote yametajwa. Na nikiwa naogelea hata kwa moja, tayari naambiwa sina uzima. Sina uzima wa milele. Yohana na confirm waraka wa kwanza Yohana 3 mstari wa 15. Yote ambaye anamchukia ndugu yake kwa moyo hana uzima wa milele. Huyo mtu ni muuaji na hana uzima wa milele. Ulafi
Na mambo mengine yanayofanana na hayo.
na mambo mengine yanayofanana na hayo.
Nawaonya kama nilivyokwisha
Nawaonya kama nilivyokwisha kuwaonya kabla,
kwamba watu watendao mambo kama hayo
kwamba watu watendao mambo kama hayo
hawataurithi ufalme wa Mungu.
Ya Mungu anasema watu wanaotenda mambo haya hawataurithi ufalme wa Mungu. So kurithi tu ufalme wa Mungu, nisifikirie pengine nitaingia mbinguni lakini nitakosa urithi. Kutokurithi ufalme wa Mungu inamaanisha hata uzima wa milele haitakuwa sehemu yako. Tumeangalia wapi? Tumeangalia kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari wa 15. Yoyote anayemchukia ndugu yake ni muuaji. Nanyi mnajua kwamba hakuna muuaji aliye na uzima wa milele ndani yake. Na hii chuki kwa moyo ndio tunaona pia kwa Wagalatia. Tunaangalia kwa Wagalatia ni kipengele hicho hicho. Chuki kwa moyo iko kwa Wagalatia. So hapa kwa Wagalatia wakiamua kwamba ukiwa na chuki, ukiwa na uadui, hautaurithi ufalme. Kwa waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari wa 15 tuambiwa hatuna uzima wa milele. So hapa tunaambiwa hamuna urithi katika ufalme wa Mungu. Hao wote wametenda matendo ya Wagalatia hawana urithi. Hawana urithi katika ufalme wa Mungu. Kutokuwa na urithi kwa ufalme wa Mungu inamaanisha nini? Waraka wa kwanza wa Yohana 3 mstari wa 15. Yeyote anayemchukia ndugu yake ni muuaji. Nani mnajua ya kwamba hakuna muuaji aliye na uzima wa milele ndani yake. Hii inamaanisha kama hautaurithi ufalme, then inamaanisha hauna uzima wa milele ndani yako. Na hii ndio sura ya mwenye dhambi. Mwenye dhambi anafaa jione hivi. Mwenye dhambi akifa tu anaingia jehanamu. Na akiingia jehanamu akisimama mbele ya kiti cha hukumu cha Yesu Kristo, matendo yake yote machafu yanamfuata. Fu. Alafu anahukumiwa, anatupwa kwa ziwa la moto. Mwenye dhambi, hiyo ndio cycle ya mwenye dhambi. Haina left wala right. So tunaweza angalia Wakorintho wa pili mahali tumeanzia 5 mstari wa 10.
Wakorintho wa pili 5 mstari wake wa 10. Kwa kuwa sisi sote tutasimama mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo,
Kwa kuwa sisi sote Kwa kuwa sisi sote tutasimama mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo,
ili kila mmoja apate kulipwa
ili kila mmoja apate kulipwa
kwa ajili ya yale ambayo yametendwa
kwa ajili ya yale ambayo yametendwa katika mwili wake, yakiwa mema au yakiwa mabaya.
katika mwili wake, yakiwa mema au mabaya.
Yakiwa mabaya, waraka wa samani Yohana, kisimama mbele ya kiti cha hukumu cha Yesu Kristo, tunaambiwa matendo tuliyoyatenda kwa Ufunuo 14:13 yatatufata tukiwa katika kiti cha hukumu cha Yesu Kristo. Matendo tuliyotenda hapa duniani yatatufata. So yakiwa mabaya, tuangalie Yohana 5 mstari wake ni 28 na 29.
Kitabu ni cha Yohana 5. Yohana 5 mstari wa 28. Msishangae kusikia haya,
Msishangae kusikia haya,
kwa maana saa inakuja
kwa maana saa inakuja
ambapo wale walio makaburini
ngapo wale walio makaburini
wataisikia sauti yake,
wataisikia sauti yake, nao watatoka nje.
nao watatoka nje. Wale waliotenda mema watafufuka
Wale waliotenda mema, wale waliotenda mema watafufuka wapate uzima,
wapate uzima, na wale waliotenda maovu
na wale waliotenda maovu
watafufuka wahukumiwe.
pia watafufuka wahukumiwe. So wale waliotenda mema watafufuka mbele ya kiti cha hukumu cha Yesu Kristo. Matendo yao ndani ya Kristo, ambayo ni matendo ya Kristo, yatawafata wakiwa mbele ya kiti cha hukumu cha Yesu Kristo. Yesu akiwa amekaa, yale matendo ametenda duniani, wamefufuliwa wafu wakasimama, yakiwa mema.
Ambao ukipokea Yesu Kristo ndio unapokea haki ya Mungu na utakatifu wa Mungu ndani, alafu unafaa utembee katika hayo. Hao Mungu anasema vitabu vikisomwa matendo yao wameyatenda, vikisomwa ni haki ya Kristo inasomwa juu yao. Hawa watapata uzima wa milele. Hawa watapata uzima wa milele. Ni kwa sababu matendo ya Yesu Kristo yamekuwa ndani yao, alafu kwa uaminifu wa Roho Mtakatifu wametembea katika matendo ya Yesu Kristo. So wakihukumiwa kwa matendo, wanahukumiwa kwa yale matendo ya Yesu Kristo ndani yao, na wanaingia paradiso kwa sababu ya matendo ya Yesu Kristo. Lakini mwenye dhambi hana tendo la Yesu Kristo. Hawa waliotenda maovu ni wenye dhambi. Waliotenda mabaya,
Waliotenda maovu watafufuka wahukumiwe.
waliotenda maovu watafufuka wahukumiwe. Waliotenda maovu. Matendo maovu ni kama gani? Matendo maovu ni kama gani? Ni yale tumesoma: uzinzi, usherati, chuki, hasira, faraka, kiburi, majivuno. Haya ni matendo maovu. Marko inaleta wazi matendo maovu. Wale watu wanatenda haya matendo, Mungu anasema hawa ni waovu. Naweza soma Marko 7 mstari wa 21. Wale waliotenda maovu, wale waliotenda maovu, wale waliotenda haya, Mungu anasema yatakufuata, na haya ndio maovu, na wale wametenda haya watahukumiwa. Nasoma Marko tafadhali 7:21 mpaka 23.
Marko 7 mstari wa 21. Kwa maana kutoka ndani ya moyo wa mtu
Kwa maana kutoka ndani ya moyo wa mtu
kutoka mawazo mabaya,
ya mawazo mabaya. Mawazo mabaya ni maovu.
Kwa maana kutoka ndani ya moyo wa mtu,
Kwa maana kutoka ndani ya moyo, chunguza moyo wako. Nini kinatoka kwa moyo wako? Nini kinatoka kwa moyo wako? Ndani ya Kristo ama nje ya Kristo? Katika moyo wa mtu kuna kitu kinatoka.
mawazo mabaya, uasherati, wizi,
Mawazo mabaya, uasherati, wizi ni uovu, uuaji, uzinzi, tamaa mbaya, uovu, udanganyifu, ufisadi, wivu, matukano, kiburi na upumbavu.
uuaji, uzinzi, tamaa mbaya, uovu, udanganyifu, ufisadi, wivu, matukano, kiburi na upumbavu.
Endelea.
Maovu haya yote
Mungu anasema maovu haya yote
hutoka ndani ya moyo wa mtu, nayo ndiyo yamtiayo mtu unajisi.
hutoka ndani ya moyo wa mtu, nayo ndiyo yanamtia mtu unajisi. Tumesoma Yohana 5 mstari wa 28 na 29 kwamba waovu watafufuliwa, wale waliotenda mabaya watafufuliwa, wale waliotenda maovu watafufuliwa, alafu wahukumiwe. Hukumu ni kutupwa katika ziwa la moto. Hukumu ni jina la muovu litakosa katika kitabu cha uzima, kitabu cha mwana kondoo litakosa. Kwa nini? Ametenda haya maovu. Waliotenda maovu, wale wametenda haya, Mungu anasema haya yatawafata mbele ya kiti cha hukumu cha Yesu Kristo, na haya ambayo wameyatenda yatawahukumu. Hukumu ni kuwekwa katika ziwa la moto, manake majina ya hawa yatakosa, manake waovu wanafufuliwa wahukumiwe. Kwa nimetenda haya, yafaa nimlilie Mungu kutoka kwa moyo, manake haya yakinifata, haya yakikufata, kuwa na uhakika ziwa la moto utaingia. Mungu hawezi kubenda akuokoe wewe ili yeye aonekane muongo, ajiingize yeye katika ziwa la moto, kwa sababu waongo wanaingia kwa ziwa la moto. Mungu hawezi kubende katika hii. Niwe na uhakika. Hakubendwa wakati wa Sodoma na Gomora, hakubendwa wakati wa kizazi cha Noa. Alileta gharika na akaileta na akasomba watu na akaweka jehanamu. Watu wanane peke yake ulimwengu mzima ndio walibaki. So Mungu hata bend, ni wewe upate toba na upate kutambua kwamba kwa uhakika kabisa hukumu ikiwa sahihi, Yesu akija sahihi, jehanamu unaingia kama mwenye dhambi. Kama mtakatifu ambaye anaishi pia kwa haya, hana ujasiri wa kusimama mbele ya kiti cha hukumu cha Yesu Kristo, kwa sababu haya yatamfuata na haya yatamhukumu na haya yatampeleka, yatamweka mahali pake. So Tuangalie Ufunuo. Najua una uhakika kalamu ya Mungu haikosei. Kalamu ya Mungu haikosei. Mungu yuko na vitabu. Haya matendo yatatufata. Acha tuangalie Ufunuo kwanza. Ufunuo 14:13. Kabla tuende Ufunuo 20. Tunaweza kusoma Ufunuo 14, ilikuwa tumeisoma, tutaisoma tena.
Ufunuo 14 mstari wake wa 13. Kisha nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema,
Kisha nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika,
andika, wamebarikiwa wafu wafao katika Bwana tangu sasa.
wamebarikiwa wafu wafao katika Bwana tangu sasa.
Naam, asema Roho,
Naam, asema Roho.
watapumzika
Mungu anasema watapumzika kutoka tabu zao, kwa kuwa matendo yao yatawafuata.
kutoka taabu zao, kwa kuwa matendo yao yatawafuata.
Matendo yangu yatakufuata, matendo yako yatakufuata. Yanakufuata wapi? Pia yananifuata kwa njia gani? Tumeangalia baadhi ya njia, lakini pia kuna njia nyingine zaidi ya tuangalie kwa uwezo wa Mungu kwamba kalamu ya Mungu haikosei. Kila kitu ambacho mimi natenda, kila kitu ambacho wewe unatenda, iwe mema ama iwe mabaya, inaandikwa chini. Na wakati mimi na wewe tutasimama mbele ya kiti cha hukumu cha Yesu Kristo, vile vitabu viko mbinguni vya matendo yako na matendo yangu, mema ama mabaya, yameandikwa pale ndani, yatasomwa. Hiyo ndio njia nyingine pia matendo kutufuata. Ukiangalia Ufunuo 20, Ufunuo 20 mstari wa 11.
Kitabu cha Ufunuo 20 mstari wake wa 11. Kisha nikaona kiti kikubwa cheupe cha enzi,
Kisha nikaona kiti kikubwa cheupe cha enzi
pamoja na yeye aliyeketi juu yake.
pamoja na yeye aliyeketi juu yake.
Dunia na mbingu zikaukimbia uso wake,
Dunia na mbingu zikaukimbia uso wake,
wala mahali pao hapakuonekana.
wala mahali pao hapakuonekana.
Nami nikawaona wafu.
Nami nikawaona wafu. Kabla ufike hapo, kumbuka tumesoma Wakorintho wa pili 5 mstari wake wa 10 kwamba sote tutasimama mbele ya kiti cha hukumu cha Yesu Kristo ili tuhukumiwe katika mema ama katika mabaya. Tukiangalia Ufunuo tunaona kiti cheupe, kiti kikubwa cheupe, alafu kunaye aliyekaa pale. Huyu aliyekaa hapa tunajua ni Yesu Kristo kwa sababu ya Wakorintho wa pili 5 mstari wa 10. So Yesu amekalia hiki kiti. So inamaanisha ni hukumu katika mema ama katika mabaya. Mbingu inakimbia, nchi inakimbia kwa sababu inajua ni wakati wa kuhukumiwa. Wewe unafaa ufanye nini? Kama mbingu inakimbia, mbingu haizini, mbingu haiibi, mbingu haifanyi usherati, mbingu haifanyi chochote kile kiovu. Lakini kwa sababu yule aliyekaa pale ambaye ni Yesu Kristo na ni sawa ya hukumu, mbingu inakimbia, nchi inakimbia. Mwanadamu anafaa afanye nini? Maanake mwanadamu atasimama mbele ya hicho kiti. Mwanadamu akimbii leo. Mungu anataka venye mbingu inakimbia uso wa Yesu Kristo, Mungu anataka ukimbie katika maovu yako sasa, kwa sababu kama mbingu inakimbia, basi sasa ndio nafasi hapa nikimbie katika maovu yote yale, nikimbie kuelekea katika msalaba, ukimbie kuelekea katika msalaba. Maanake mbingu inakimbia kwa sababu ya uso wa Yesu Kristo. Kiti kikubwa cheupe, mbingu inakimbia. Na Mungu anataka mwenye dhambi afanye hivi, akimbie kutoka katika uovu wake, amwamini Kristo. Ya Yesu amekalia kiti katika Ufunuo 20 mstari wa 11, matendo yako yatakufuata. Yananifuata vipi? Mstari wa 12,
Nami nikawaona wafu.
Nami nikawaona wafu. Hao wafu ni akina nani? Ni mimi na wewe. Wale wafu ambao Yohana ameandika wafu wakafufuliwa. Yohana 5 mstari wa 28 na 29, wafu wakafufuliwa, wale waliotenda mema, vitabu vyao vya matendo viko pale. Kila tendo unatenda hapa limeandikwa pale. Kila tendo unatenda hapa duniani limeandikwa. Hawa wafu ni mimi na wewe.
Endelea.
Nami nikawaona wafu, wakubwa kwa wadogo, wakiwa wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi,
Nami nikaona wafu, wakubwa kwa wadogo, wakiwa wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi. Kiti kiko hapo, mimi na wewe tumesimama hapa. Endelea.
na vitabu vikafunguliwa.
Vitabu inamaanisha vingi. Mbinguni kuna vitabu vingi. Kuna kitabu ambacho kimeandikwa jina lako, samani, vitabu ambavyo vimeandikwa jina lako, alafu inasema hivi ni vitabu vya David, hivi ni vitabu vya Griffins, hivi ni vitabu vya Ann, hivi ni vitabu vya Peter, hivi ni vitabu vya Mwendwa, hivi ni vitabu vya Abraham, vitabu vya Moses, vitabu vya Sam, vitabu vya Morris. Vitabu viko mbinguni. Vitabu vyako vya matendo. Ukifika hivi, nimesimama mbele ya kiti cha hukumu cha Yesu Kristo, vitabu vya Griffiths vya matendo vinawekwa pale. Malaika anasoma yale nimeyatenda, yanasomwa ndani ya Kristo, yanasomwa matendo niliyoyatenda ndani ya Kristo. Yale nimeyatenda nje ya Kristo pia yatasomwa. Yakiwa mabaya nitahukumiwa sawasawa nayo maovu. Yakiwa mema si yangu, ni ya Kristo. Nitaingia paradiso kupitia yale matendo mema ya Yesu Kristo na jina langu litaonekana pale. Na naamini ni hivyo. So mwenye dhambi akisimama pale, mtakatifu mwingine yote pia akisimama itakuwa hivyo. Mwenye dhambi akisimama mbele ya kiti cha hukumu cha Yesu Kristo, Mungu anasema matendo yake yatamfuata. Vipi pia? Vitabu. Lete vitabu vya nani? Juma. Weka hapa. Pa. Vitabu vya nani? David. Lete hapa. Vitabu vya nani? Hamisi. Vitabu vya nani? Hussein. Lete hapa vya matendo. Hussein amezini, Hussein ameiba, David hakuwa amini Injili, David aliishi maisha haya, David alitamani wanawake. Hakuna rekodi ya kwamba huyu mtu alipata toba. Hakuna rekodi. Kuna siku alianza kupata toba lakini akarejelea uovu wake. Aliwahi kufika kwa msalaba, hakuwahi kuokoka, hakuwahi kumwamini Yesu Kristo. Haya ni matendo ya David. Jina lake litapatikana katika kitabu cha uzima, halitapatikana. Basi ataikuwa jehanamu, ataikuwa kwa ziwa la moto, samahani. Hatuombi iwe hivyo, lakini Mungu anakuonyesha ile sura ambayo iko sahihi. Hiyo ndio sura ambayo iko sahihi. Matendo yako kukufuata ni vitabu vyako vya matendo. Matendo umetenda yameandikwa. Mungu anataka umlilie, umlilie kutoka kwa moyo, kwa dhambi uliyorithi, kwa yale matendo umeyatenda, ili Mungu ayafanye kazi kwa damu ya Yesu Kristo, aeke haki yake ndani yako, ili matendo ya Yesu Kristo yawe ndo unayatenda. Yesu anatenda kupitia wewe, na zikiandikwa chini, ukisimama zikisomwa, ni matendo ya Yesu Kristo aliyetenda kupitia wewe. Jina lako linapatikana katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo ambaye ni Kristo Yesu. Alafu mlango wa paradiso unakuwa wazi kwako. So lazima uweke kila kitu chini na uone hauna muda mwenye dhambi yoyote yule, kwa sababu tutasimama na matendo yetu yatatufuata. Yanatufuata vipi? Mstari wa 12, rejelea tena tafadhali.
Nami nikawaona wafu, wakubwa kwa wadogo, wakiwa wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa.
Vitabu vikafunguliwa,
Pia kitabu kingine kikafunguliwa,
pia kitabu kingine kikafunguliwa
ambacho ni kitabu cha uzima.
ambacho ni kitabu cha uzima.
Hao wafu wakahukumiwa sawasawa na matendo yao,
Wafu wakahukumiwa sawasawa na matendo yao,
kama yalivyoandikwa ndani ya hivyo vitabu.
kama yalivyoandikwa ndani ya hivyo vitabu. So mbinguni kuna vitabu vya matendo. Tendo unalolitenda hapa linaandikwa. Tendo ninalolitenda linaandikwa, liwe baya ama liwe jema. Likiwa jema ni kwa sababu Kristo yuko ndani na ametenda, na likiandikwa mbinguni wanaandika matendo ya Yesu Kristo kupitia Mkristo aliyeokoka. Mkristo akisimama akisomewa, ana kitabu, vitabu vya matendo ni vyake, majina ni yake katika vile vitabu, lakini matendo ni ya Yesu Kristo alitenda ndani yake. So yakisomwa ni matendo ya Yesu, yanamuingiza paradiso, jina lake linapatikana. Lakini mwenye dhambi ambaye Kristo hajaumbwa ndani yake, matendo yake ni mabaya siku zote, wakati wote, milele na milele na milele, kwa sababu hakuna wema katika mwili.
Kinachozaliwa na mwili ni mwili, na kinachozaliwa na roho ni roho. So mwili haiwezi kutenda matendo ya roho ili uweze kuingia paradiso. Lakini aliyezaliwa na roho kupitia Yesu Kristo anaweza kutenda matendo mema, kwa sababu ni Kristo anatenda matendo mema kupitia wewe mtakatifu. So hivi ndio Mungu anataka uone. Mstari wa 13, Ufunuo 20 mstari wa 13.
Bahari ikawatoa wafu
Bahari ikawatoa wafu
waliokuwamo ndani yake, nayo mauti na kuzimu zikawatoa wafu
waliokuwemo ndani yake, mauti na kuzimu zikawatoa wafu waliokuwemo ndani yake, kila mtu akahukumiwa
waliokuwamo ndani yake, kila mtu akahukumiwa kulingana na yale yaliyotenda.
kulingana na yale aliyoyatenda.
Kisha mauti na kuzimu zikatupwa katika ziwa la moto.
Alafu mauti na kuzimu zikatupwa katika ziwa la moto. Kuzimu inahukumiwa ziwa la moto. So wale ambao wameingia ndani ya kuzimu pia mwisho wao ni ziwa la moto, kwa sababu ukiona kuzimu inahukumiwa. Je, mwenye dhambi? Kuzimu itatupwa katika ziwa la moto. Je, mwenye dhambi? So wazidi kuona kwamba Mungu anazidi kusisitiza kwamba wakahukumiwa sawasawa na matendo yao kama vile alivyoandikwa katika vile vitabu. So kuna vitabu vyako vya matendo. David ako na vitabu vya matendo. So tendo lolote unalitenda linaandikwa, likiwa jema ama likiwa baya. Ukisimama mbele ya kiti cha hukumu cha Yesu Kristo, mimi pia Mungu atatumia vitabu. Alafu ataenda kwa kitabu kuangalia kama jina lako liko pale. Na mwenye dhambi yoyote hana matendo ya kufanya jina lake lionekane katika kitabu cha mwanakondoo. Mwenye dhambi yoyote amezaliwa na mbegu ya dhambi, hana matendo ya Yesu Kristo ndani yake ya kufanya jina lake lipatikane katika kitabu cha mwanakondoo ambaye ni Yesu Kristo. So inafaa ushuke yani kabisa kutoka kwa moyo, utake haki ya Yesu Kristo kwa imani na utake matendo ya Yesu Kristo, ili vitabu vyako vya matendo vijae matendo ya Yesu Kristo, ili kwa haya matendo ya Yesu Kristo yaweze kukupatia nafasi katika kile kitabu cha mwana kondoo, ili uweze kuingia katika paradiso na usitupwe katika ziwa la moto. So yafaa uangalie sana kuhusiana na haya matendo ambayo Mungu anasema atakuhukumu kwa matendo yako, kwa sababu akikuhukumu kwa matendo yako hauna tendo la kukufanya upatikane katika kitabu cha uzima. David, hakuna mwenye dhambi ako na tendo hilo la kumweka katika apatikane katika kitabu cha uzima. Hakuna. So yafaa nizidi kushuka, nizidi kugeuka kutoka kwa uovu. Naweza angalia mstari wa 14. Okay, 15.
14 nilikuwa sijamaliza.
Okay.
Kisha mauti na kuzimu zitatupwa
Mauti na kuzimu zitatupwa katika ziwa la moto.
katika ziwa la moto. Hii ndiyo mauti ya pili,
Mungu anasema hii ndiyo mauti ya pili, yaani ziwa la moto.
yaani hilo ziwa la moto. Iwapo mtu jina lake halikuonekana katika kile kitabu cha uzima,
Iwapo mtu jina lake, huyu mtu ambaye amesimama alafu jina lake halikuonekana katika kitabu cha uzima, alifanywa nini?
iwapo mtu jina lake
Iwapo mtu jina lake
halikuonekana katika kile kitabu cha uzima,
halikuonekana katika kitabu cha uzima,
alitupwa ndani ya lile ziwa la moto.
Mungu alimchukua huyo mtu alafu akamtupa katika ziwa la moto. Kwa nini? Huyu mtu hakuwa na matendo ya Yesu Kristo ndani yake. Yesu hakuwa ameumbwa ndani. Sasa matendo ya kisomo ni matendo maovu yale umeyafanya David, yamekufuata mbele za Mungu. Na jina lako halipatikani katika kitabu cha uzima kwa sababu ya matendo maovu na ile dhambi pia umerithi kutoka kwa Adam. Then Mungu anaangalia jina, anaona ili jina la huyu halionekani, so watu wote wanatupa ziwa la moto. Lakini wale ambao kwa uwezo wa Mungu wamepata kutambua dhambi zao, wamepata kushuka, wamepata kutubu dhambi zao na kugeuka na kuziwacha kwa uwezo wa Mungu na neno lake, na wakapata imani ya Yesu Kristo, wakaamini kazi ya Yesu Kristo, matendo yao machafu yakaoshwa, dhambi ya Adam ikatolewa, ikahukumiwa msalabani kwa damu ya Yesu Kristo, ikaoshwa, ikaondolewa. Huyu mtu akapewa haki ya Mungu ndani yake, akapewa haki ya Yesu Kristo ndani yake.
Kwa imani. Alafu akapewa matendo ya Yesu Kristo, matendo ya Yesu Kristo ndani yake kwa imani. Alafu akawa anatembea kwa matendo ya Yesu Kristo na yakiandikwa mbinguni, yakiandikwa, yakiandikwa. Akisimama mbele za Mungu, matendo yale ya Yesu Kristo ameyatenda yanakuja mbele zake, yakisomwa, jina lake linapatikana katika kitabu cha uzima. Kwa nini? Kwa sababu ya matendo ya Yesu Kristo. Alitembea katika uaminifu. Haya ndio yafaa uyalilie, kwa sababu ukizaliwa bila Kristo umezaliwa kwa mwili na una tendo lolote la Yesu Kristo la kukuingiza katika paradiso. Hauna imani ya kukuingiza paradiso. Ya haki imegawanyika mara mbili. Kuna haki pasipo tendo lolote, umepokea kazi ya Yesu Kristo ukaiamini David, ikawa kwa moyo wako. Alafu kuna haki ambayo Mungu anakupatia. Mungu anaiweka ndani, matendo ya haki ya Yesu yanawekwa ndani. So unakuwa na haki uliyoiamini ndani ya Kristo Yesu na unakuwa na matendo ya Yesu Kristo. Na kama haya hauna, waingia kwa ziwa la moto. So hayo ndio yale Mungu anataka uyaone na uyatake kweli. Ufunuo 21:8. Ufunuo 21:8.
Ufunuo 21 mstari wake wa 8. Lakini waoga, wasioamini,
Lakini waoga, wasioamini, wachafu,
wachafu, wauaji,
wauaji,
wazinzi, wachawi, waabudu sanamu,
wazinzi, wachawi, waabudu sanamu,
pamoja na waongo wote,
pamoja na waongo wote, mahali pao
mahali pao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti.
ni katika lile ziwa liwakalo moto na kibiriti.
Hii ndiyo mauti ya pili.
Hii ndiyo mauti ya pili. So ni akina nani wanaingia katika ziwa la moto? Mungu anasema wale ambao majina yao hayakuonekana. Ya Mungu anataja baadhi ya matendo hapo: waoga, wasioamini, waoga, wasioamini, wauaji,
Wachafu,
wachafu,
wauaji,
wauaji,
wazinzi,
wazinzi,
wachawi,
wachawi,
waabudu sanamu.
wale ambao wanainamia sanamu za Maria, waweza kuwa na sanamu pia za kiroho, pesa, siasa, mpira, hizi zote ni sanamu. Hata saa zingine talanta ambayo Mungu amekupatia waitumia vibaya. Hata baraka ambazo Mungu anakupatia kama kazi inaweza kuwa kama sanamu yako, hata watoto inaweza kuwa sanamu. So Mungu anasema wale ambao wanafanya haya ni wale ambao majina yao hayatapatikana katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo, wanahukumiwa kulingana na haya matendo yao mabaya. Waongo, watu ambao wanadanganya. Mungu anasema wale ambao wanadanganya majina yao hayatapatikana katika kitabu cha mwana kondoo. Kumbuka Yesu ni mtakatifu, Yesu ni msafi. Hawezi ruhusu jina chafu liwe pale. Yesu ni msafi kabisa. Hawezi ruhusu ndani ya kitabu cha Yesu kuwe na mtu ambaye ni mchafu, anaishi maisha machafu. Yesu hawezi kubali. Yesu anamsema huyu namtapika, namtoa katika kitabu changu. Mungu anasema hawa watatupwa katika ziwa la moto. Wale ambao majina yao hayakupatikana katika Ufunuo 20 mstari wa 15, Mungu anatuonyesha ni akina nani katika Ufunuo 21 mstari wa 8. Mungu anatuonyesha ni akina nani. So yafaa nifanye nini? Yafaa nikiri. Yafaa niendelee kutubu. Yesu ananiambia kabla siku hii haijafika nitubu. Mathayo 4:17. Yesu anasisitiza, Yesu ananiambia nitubu. Hiyo ndio njia tu ya kukimbia ino hasira, hiyo ndio njia ya kupokea imani. Haki ya Mungu kwa imani na matendo ya Yesu Kristo yaikwe ndani. Yaikwe ndani. Ili matendo hiyo unatenda si yako, lakini ni ya Yesu Kristo. Na utembee katika hayo matendo yaweze kuingiza paradiso.
So unaweza soma Mathayo 4:17 na toba ambao Mungu anakupatia. Mungu akupi toba ambao haijakamilika, anakupa toba iliyokamilika, nguvu ya kugeuka kutoka kwa mawazo mabaya, dhambi, makosa, kugeuka. Ni uchukulie very serious, nichukulie serious ili matendo maovu yasinifate mbele ya kiti cha hukumu cha Yesu Kristo. Naweza kusoma tafadhali Mathayo 4:17.
Tangu wakati huo Yesu alianza kuhubiri akisema,
Tangu wakati huo Yesu alianza kuhubiri akisema, tubuni, tubuni,
tubuni, tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Hakuna toba kwa makaburi, hakuna toba ukiingia kwa kaburi, hakuna toba ukiingia mochari, hakuna toba. Chekwa pale mochari, ukianza kupakwa pakwa hizo vitu, ukianza kutengezwa, mwili ukiendelea kuwekwa vizuri, kujaribu kupamba pamba kitu ambacho kinaenda kuoza, tunajaribu kupamba pamba, kukivalisha suti kitu ambacho kinaenda kuwa mchanga, kitu ambacho kinaenda kuwa mabuu. Hakuna stori nyingine, hakuna kitu kama tubu, hakuna. Yale matendo yako yote yako tayari kukufata. Ni sawa na sumaku. Ukiwa na sumaku kubwa alafu uiweke kwa mahali kuna, uweke tu katika ground, utaona vyuma vyote vinakuja kwa hiyo sumaku. Basi ni hivyo. Ukisimama mbele ya kiti cha hukumu cha Yesu Kristo, na nikisimama, yale yote tumeyatenda duniani yatakuwa kama sumaku. Yakiwa mabaya yatakuwa kama sumaku, yatakuja kwako pa kwa njia ya kisomwa. Yakiwa mazuri yatakuja kwa njia ya kusomwa kama sumaku. Tabaki yako ni tabaki yako. So ni sahihi niangalie ni nini kiovu yafaa nitengane nacho na niamini Kristo, si kutengana tu nacho kusema nashukuru Mungu nimegeuka kwa haya kwa sawa, lakini zidi kwa uwezo wa Mungu kujisukuma kupitia neno linalokusukuma kwa kazi ya msalaba. Nenda msalaba, nenda msalabani na Yesu Kristo. Nenda msalabani na Yesu Kristo. Yesu anasema strive to enter. Strive, kustrive ni kung'ang'ana. Ufalme wa Mungu unachukuliwa na wenye nguvu. Yesu anasema haya. Wenye nguvu, wenye nguvu kupitia nini? Kupitia neno. Wanalisikia na wanaendelea kulisikia na kusikia na kusikia na kusikia na kusikia. Wakitoka hapa wanaendelea kuomba, kuomba na kusoma, kuomba na kusoma, kuomba na kusoma. Mungu anasema kuhusiana na haya. Nguvu ziko pale msalabani. Msalaba ni nguvu ya wokovu, ya kukutenga na dhambi, ya kukufanya, ya kukupatia tohara ya moyo kwa kila ambacho unakisikia. So Yesu anatuamuru tutubu. Kutubu ni kugeuka kutoka kwa dhambi na kuachana nayo. Wacha. Angalia Mathayo tafadhali, Mathayo 19. Yesu anakuambia wacha, geuka, wacha njia mbaya, change your mind, change your heart, change your ways, change your deeds. Hivi ndio Yesu anasema tubuni. Neno la kwanza Yesu akianza kuhubiri Injili, Yesu akianza kuita watu kwa Mungu, aliwaambia tubuni. Sermon ya kwanza Yesu kuhubiri ni toba. First sermon Yesu kupreach ni repentance. So inafaa nichukulie kwa uzito, kwa sababu kama sitasikia hii sermon ya kwanza Yesu Kristo, hata sermon ya milimani hautaisikia, hata sermon ya msalabani hautaisikia. Uelewa David na wengine wote, first sermon ya Yesu Kristo ni repentance. Hiyo ndio the first sermon ambayo Yesu Kristo alipreach. So yafaa niangalie, inafaa pia uangalie. Amina. Karibu. So hilo lafaa likutie uzito, kwa sababu ikiwa sitapokea hiyo first sermon ambayo Yesu amehubiri kwa Matthew 4:17, kama sitapokea hiyo first sermon, basi hii sermon ya milimani hautaipokea, hii sermon ya msalabani hautaipokea, kwa sababu sermon ya kwanza ni Yesu anakuambia tubu, geuka kutoka kwa uovu. Hiyo ndio sermon ya kwanza Yesu Kristo ananiambia na anakuambia. Zaangalia Matthew 19:13.
Mathayo 19 mstari wake Wa 13. Kisha watoto wadogo wakaletwa kwa Yesu
Watoto wadogo wakaletwa kwa Yesu
ili aweke mikono yake juu yao.
Watoto wadogo waliletwa kwa Yesu ili Yesu aweke mikono. Sawa sawa. Na makini, watoto wadogo wanaletwa kwa Yesu ili Yesu afanye nini? Aweke mikono. Bwana Yesu asifiwe. So yafaa uone ikiongea kuhusiana na mtoto nisifikirie ni wale pengine wadogo wa keji. Kweli inaweza kuwa ni hao hapa kweli, na inaweza kuwa physically ni hao, lakini niangalie katika spiritual, kwa sababu watoto ni aina mbili. Kuna watoto wa Mungu, children of God, na children of the devil. So watoto wa Mungu, hata kama niko na miaka 100, we bado ni mtoto kwa Mungu. Hata kama niko na miaka 1000, mi bado ni mtoto kwa Mungu. So ili andiko yafaa ni gauge moyo wangu kwamba hawa watoto waliletwa kwa Yesu. Mimi na wewe tumeletwa kwa Yesu. Kwa nini tunaletwa kwa Yesu?
Ili aweke mikono yake juu yao
Ili Yesu aweke mikono juu yao.
na awaombee.
Yes, na waombee. Injili huwa inakuleta wewe mtoto kwa Yesu. Kila wakati unaposikia Injili, Injili huwa ni Yesu Kristo. Na kila wakati unapohubiriwa, kila wakati nikikaa nikisikia mhubiri anahubiri, huwa najua ni Yesu, lile neno ni Yesu anataka kuweka mkono kwa kichwa changu ili Yesu anibariki. So hii ambayo unasikia kwa uwezo wa Mungu ni Injili ya Yesu Kristo. Na hii Injili ni Yesu ananyorosha mkono kwako. Anakuambia lete kichwa, lete kichwa, lete kichwa mwenye dhambi, lete kichwa mtakatifu. So yafaa lete kichwa changu fuli katika kutubu, venye anasema tubu, lete kichwa chako. Yeye akiweka mkono wake juu yako, then atakubariki. Atakubariki. Endelea tafadhali.
Kisha watoto wadogo wakaletwa kwa Yesu
Watoto wadogo wakaletwa kwa Yesu
ili aweke mikono yake juu yao
ili aweke mikono yake juu yao na awaombee.
na awaombee. Lakini wanafunzi wake
Lakini
wakawakemea wale waliowaleta.
wanafunzi wake walikuwa na moyo tofauti, wakawakemea wale walioleta hao watoto wadogo. Mstari wa 15. Sawa, 14.
Yesu akasema, waacheni watoto wadogo waje kwangu.
Yesu akasema, hivi ndio Yesu anasema. Yesu anasema waacheni watoto wadogo waje kwangu. Yesu anasema, Yesu amefungua mikono yake, Yesu amefungua arm zake, amefungua mikono yake, anasema msiwazuie, wacheni watoto wadogo waje. Yesu anasema njooni. Yesu ananiita, ananiambia njoo. Yesu anakuita kama mwenye dhambi. Wenye dhambi wengi wanajizuia ndani ya mioyo yao. Mimi nitaweza kweli? Mimi ninastahili kweli? Hapana. Ni sawa na wao wanafunzi. Wewe mwenyewe unaweza kuwa na self condemnation, unaweza kujihukumu wewe mwenyewe tu ndani ya moyo wako. David. Niweza kwa mimi nitabadilika kweli? Mimi hiyo tayari ni sawa na hao wanafunzi, inakusukuma mbali. Wewe sikiza penye Yesu anasema, na wengine pia wakiri uovu wao na kuachana nayo na kuja kwa Yesu Kristo. Mwambie Yesu nibariki, Yesu niwekee mkono nibariki. Yesu anaambia wanafunzi msiwazuie watoto, waacheni watoto waje kwake. Hivi ndio Yesu. Hivi ndio Yesu anafanya. So David na wenye dhambi wengi huwa wanajisukuma mbali. Mimi sifai, mimi sistahili. Huu si moyo wa Yesu Kristo. Hii si nia ya Yesu Kristo. Wanafunzi wanaona watoto wastahili wanawasukuma kando. Yesu anasema hapana. Yesu analeta wazi moyo wake. Waleteni hao watoto, waleteni, waleteni. Hivi ndio Yesu anasema, walete. Yesu anataka paradiso ijae, watu walioamini damu yake. Mungu anataka paradiso ijae. So Yesu akasema mstari wa 14
Mathayo 19 mstari wa 14.
Mathayo. Naam.
Lakini Yesu akasema, waacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie, kwa maana walio mfano wa hao ufalme wa mbinguni ni wao.
Naam. Yeah. Hivyo ndio Yesu amesema, waacheni waje, kwa maana mfano wa hawa watoto ndio ufalme wa mbinguni. Hivyo ndio Yesu anasema. Mstari wa 15.
Mstari wa 15. Akaweka mikono yake juu yao.
Ya Yesu akaweka mikono yake. Yesu akaweka mikono yake juu yao.
Mwisho. Inasema naye akaweka mikono yake juu yao
Yesu akaweka mikono yake juu yao na akaondoka huko.
na akaondoka huko.
Namaanisha Yesu alichukua mikono yake alafu akafanya nini? Akawawekea. Hawa watoto walibarikiwa kweli kweli, kwa sababu Yesu akiweka mkono juu yako, huyo mtoto atakuwa anaishi vipi? Huyo mtoto atakuwa baraka, kwa sababu Yesu akiweka mkono na akisema neno, David, hii ndio yafaa ikusukume, ikusukume, ikusukume. Mtoto yote ambaye ni mtoto wa kiroho, hii inafaa ikusukume kiasi kwamba nitake mkono wa Yesu Kristo uwe tu juu yako. Na unakuwa kivipi? Kupitia kile ambacho unakisikia, kukitii na kukiamini. Kukitii na kukiamini, baraka hiyo ya Yesu Kristo inakuwa juu yako. Hawa watoto walibarikiwa. Hawa watoto wote ambao Yesu aliwekea mkono juu yao walibarikiwa. Kwa sababu gani? Mahali Yesu anaweka baraka, hakuna mtu anaweza kuweka laana. Walibarikiwa. So, hii ndio yafaa hata wale wameokoka. Hii ndio yafaa iwe ombi kila wakati, kila wakati. Yesu anapokuja kwa Yohana kubatizwa, Yohana anasema pana. Yohana tayari alikuwa ashabatizwa na Roho Mtakatifu akiwa tumboni waliposalimiana. Mariamu aliposalimiana na nani? Elizabeth. Alipokea Roho Mtakatifu. Yohana alibatizwa akiwa tumboni, Roho Mtakatifu. Lakini Yesu akija kwa Yohana kwa Mathayo 3 mstari wa 13 ukishuka mpaka 17, 18, 7 na nini. Yohana anamwambia Yesu, hapana, mimi nahitaji kubatizwa na wewe. Yesu ndo anabatiza na Roho Mtakatifu. Tayari Yohana ashabatizwa. Lakini bado Yohana anashuka chini, anaona hitaji la kuendelea kupokea tu kwa nani? Kwa Yesu Kristo. Hii ndio inafaa iwe sura ya yule aliyokoka na yule ambaye pia hajaokoka, anafaa awe na sura hii. Niweke kichwa changu, Yesu atamke baraka. Yesu atamke baraka. Yesu akaweka mikono kwa watoto hawa, alafu akawabariki. Yesu akawabariki. Yesu akawaombea baraka kwa Mungu. Yesu anataka kufanya hivyo na wenye dhambi. Anawaambia kwanza tubuni dhambi zenu, alafu msiwazuie watoto wadogo. Anaambia njooni watoto wadogo. Alafu Yesu anaweka mikono yake anawabariki hawa watoto. Hii ndio yafaa iwe kiu. Yesu nibariki, Yesu niwekee mkono kama vile uliwekea hawa watoto. Na anakuwekea leo kupitia injili yake mwenyewe. Rejelea tena mstari wa 15. Mathayo 19:15.
Mathayo 19 mstari wa 15. Naye akaweka mikono yake juu yao
Yesu akaweka mikono yake juu yao na akaondoka huko.
na akaondoka huko.
Yesu aliweka mkono na akawabariki. Hii ni baraka gani aliwapatia watoto Yesu? Angalia Matendo ya Mitume. Ni baraka gani? Yesu niwekee mkono kama hao watoto. Yesu aliweka mkono akawapatia baraka. Matendo ya Mitume 3 mstari wa 26.
Matendo ya Mitume 3 mstari wake wa 26. Mungu alipomfufua Yesu mwanawe,
Mungu alipomfufua Yesu mwanaye,
alimtuma kwenu kwanza,
alimtuma kwenu kwanza ili Yesu atubariki
ili awabariki kwa kumgeuza kila mmoja wenu
kwa kumgeuza kila mmoja wetu kutoka njia yake mbaya.
kutoka njia yake mbaya.
So Yesu akiweka mikono kwa watoto anawabariki. Mungu anasema alipomfufua Yesu alimtuma kwanza kwa Waisraeli wakapate baraka za kugeuzwa kutoka kwa dhambi zao. Alafu Mungu anasema Waisraeli walipopata Injili, Injili iligeuzwa kwa watu wa mataifa. Baraka ile ile ambayo Mwisraeli amepewa. Mwisraeli ameitwa kama mtoto aekewe mikono ili apewe baraka na Yesu Kristo. Baraka za kutoka kwa dhambi. Mungu anasema zimeletwa tena kwetu kwa watu wa mataifa. So Yesu anataka kukuwekea mikono. Yesu anataka kukuwekea mkono. Yesu anataka kuniwekea mkono, still kuendelea kuniwekea mkono. So yafaa nione hii baraka. Hii baraka Mungu anaiongelea ni baraka ya kukugeuza kutoka kwa dhambi.
Si kukugeuza tu kutoka kwa dhambi, sawa, lakini pia kukupatia uzima wa milele. Haina shida. Sawa. So paka nione, nisiangalie kama hii ni baraka. Hii ni baraka ya toba tu. Si baraka tu ya toba, ni baraka paka ya uzima wa milele. Alafu angalie ni mwenye dhambi gani ambaye atasimama mbele ya kiti cha hukumu cha Yesu Kristo, alafu awe na sababu. Awe na sababu. Yesu anasema niliita watoto wote. So hauna sababu ya kutokutubu dhambi. Kwa sababu Yesu anasema niliita watoto wote nikamwambia njooni niwekee mikono. Waisraeli mara kwanza watoto wakakataa. Alafu Mungu akageuka kwa watu wa mataifa. Akasema watu wa mataifa njooni. Licha kuwa Israeli wataokolewa kwa muda wa Mungu, lakini mikono ya Yesu Kristo iko kwa watu wa mataifa pia. Yesu anasema njooni watoto wadogo. Aeke mikono, atupatie baraka. Baraka hii ni kugeuzwa kutoka kwa njia zetu mbaya. Toba ni baraka kubwa sana. David, toba ni baraka kubwa sana. So mimi nikiona mtu bado anaishi maisha tu machafu yake anaendelea, ni kwa sababu kuna baraka ameikosa. Baraka ameitwa na Yesu. Yesu amwekee mkono, ambariki kwa baraka gani? Baraka za kumgeuza kwa njia zake mbaya. Hii ndio baraka. Na watoto ambao Yesu aliwekea mkono kweli walibarikiwa, waligeuzwa kweli kwa njia zao mbaya. So hii ndio inafaa iwe kiu yako. Na una sababu hata siku moja kusimama mbele ya Yesu useme Yesu, unajua nilikuwa kwa toba, nilijua hivi, lakini hauna sababu. Yesu anakuambia nilikuita kwa uwepo wa Yesu Kristo wa neno wake na nguvu za Roho Mtakatifu, anakuwekea mkono, anakuita kuwekea mkono, mikono yake imenyorosheka, akuwekee. Vile unasikia Injili, Yesu ananyorosha mikono. So itategemea ni wewe weke kichwa kwa kusikia na kutubu, ama wewe ubaki yako mikono ya Yesu bado ibaki tu hai. Na hiyo ndio hukumu. Hiyo ndio hukumu. Lete kichwa chako, lete moyo wako, lete nguvu zako kwa mikono ya Yesu Kristo. Hii baraka uipokee. Akuokoe na aweke Roho wake Mtakatifu ndani yako, kwa sababu kazi yake ni kubariki, ni kubatiza na Roho Mtakatifu. Akikupatia baraka ya toba, anakupatia baraka ya Roho Mtakatifu. Na hizo ndio vitu inafaa uzitake zaidi na zaidi. So acha tuangalie Yohana. Natumai tutamaliza. Angalia Yohana 19 mstari wa 34. So dhambi zote zako zikachukuliwa, dhambi zangu zote zikachukuliwa, zikiwekwa ndani ya Yesu Kristo. Unaweza soma Yohana 1 kwanza 29, zikiwekwa kwa Yesu Kristo. Na hii ndio baraka. Sijui baraka nyingine kubwa zaidi ya jina lako kupatikana katika kitabu cha uzima. Hiyo ndio baraka. Zingine Mungu anasema utaongezewa. Naweza soma Yohana kwanza 1:29.
Yohana 1 mstari wake wa 29. Siku iliyofuata
Siku iliyofuata
Yohana alimwona Yesu akimjia,
Yohana alimwona Yesu akimjia.
akasema, tazama mwana-kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu.
Yohana akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Hii ndio baraka. Hii ndio baraka Yesu anakupatia. Kuondolewa dhambi kwa moyo na Yesu. Hiyo ni baraka. Hiyo ni baraka, lakini lazima urespond, lazima urespond. Neno likibaki hapa litabaki hapa kwa imani, lakini lazima urespond. Lete kichwa chako kwa kuamini. Yesu aike mkono wake katika uwepo wake. Na kwa nguvu za Roho Mtakatifu kupitia neno, Mungu akupe imani, dhambi iondoke, na uwe na imani kwamba kwa Yesu Kristo umepata baraka ya msamaha wa dhambi. Hiyo ndio baraka. David, hiyo ndio baraka. Hiyo ndio baraka. Ya Yesu akachukua dhambi na akachukua pia maovu. Zaburi, Isaia tafadhali. Isaia 53. Hii kitabu ilikuwa tumesoma na tumesoma na tutaendelea kusoma. Lakini sio ya kawaida. Ona hizi zote ni baraka. Toba ni baraka.
Kuondolewa dhambi ni baraka. Mungu kuchukua maovu yako kuweka kwa Yesu Kristo ni baraka. Ni baraka nyingine gani utaitaka zaidi ya hii kwanza? Kama hujapata baraka hii, basi hujabarikiwa. Lakini kama umepata baraka hii, basi umebarikiwa. Wewe ni mbarikiwa kweli. Kwa nini Yakobo alibarikiwa? Kwa nini Yakobo anaitwa mbarikiwa? Kwa sababu alipata baraka ya mzaliwa wa kwanza. Mzaliwa wa kwanza ni nani? Ni Yesu Kristo. Yakobo leo jina lake liko kwa ukoo wa Yesu Kristo. Yaani wamsoma Yakobo ndio ufike kwa Yesu Kristo. Hii ni baraka. Tamari yuko pale. Tamara. Ruth yuko pale. Watu ambao hawastahili. Rahab, Kahaba yuko pale. Malaya mkubwa yuko pale. Hilo ni baraka. Baraka gani? Ya kupata msamaha wa dhambi. Na hiyo ndio baraka Mungu amekuletea, kukugeuza kutoka kwa dhambi na kuichukua hiyo dhambi. So David, respond, respond. Zasoma tafadhali Isaya 53:6.
Isaya 53 mstari wa 6. Sisi sote kama kondoo tumepotea,
Sisi sote kama kondoo tumepotea,
kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe,
kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe,
naye Bwana aliweka juu yake maovu yetu sisi sote.
naye Bwana ambaye ni Mungu aliweka juu ya Yesu Kristo maovu yetu sisi sote. Hii ndio baraka. Yaani wewe utende maovu, mimi nitende maovu, sisi tuzaliwe na dhambi, alafu Mungu azichukue David zote, alafu aziweke kwa Yesu. Yesu aseme ndiyo Bwana Baba, hizi ni zangu kwa ajili ya David, kwa ajili ya sisi sote. Yesu anasema hii ndio baraka kuu. Alafu Yesu anaenda msalabani. Yohana sasa 19 mstari wa 34. Yesu anaenda msalabani. Yesu anapigwa kwa kichwa kwa sababu ya mawazo yako mabaya. Yesu anapigwa kwa kichwa kwa sababu ya maneno nimeongea na mdomo wangu. Yesu anapigwa kwa kichwa kwa sababu ya yale nimeyasikia kwa masikio maovu. Yesu anapigwa kwa kichwa kwa sababu uso wangu na uso wako unahukumiwa kwake. Macho macho, tumeangalia vitu vichafu, macho yetu ni machafu. Yesu anapigwa misumari mikononi. Yesu anapigwa misumari miguuni. Yesu anapigwa mijeledi katika mwili. Yesu anachibuliwa, na tuliona Saturday ni Mungu alikuwa anafanya hiyo kazi, anamchibua Yesu Kristo, na Mungu anatosheka katika moyo, anaridhika kwa venye anaposhughulikia dhambi zako David, dhambi zetu sisi sote kwa mwili wa Yesu Kristo. Mungu anakuita uamini damu ya Yesu Kristo. Sasa unaweza soma tafadhali.
Yohana 19 mstari wa 34.
Naam.
Badala yake mmoja wa wale askari akamchoma mkuki
Badala yake mmoja wa wale askari akamchoma mkuki ubavuni,
ubavuni, na mara pakatokea damu na maji.
na mara pakatokea damu na maji. Naweza anza 33. Ni nani anachomwa mkuki na ni kwa nini anachomwa? Naweza soma tafadhali.
Lakini walipomkaribia
Lakini hao maskari walipomkaribia Yesu,
Yesu, wakaona ya kuwa amekwisha kufa.
kwa pamoja wakaona kuwa ameshakwisha kufa.
Hivyo hawakuivunja miguu yake.
Hawakuvunja miguu ya Yesu Kristo.
Badala yake mmoja wa wale askari
Lakini kuna mmoja wa wale askari
akamchoma mkuki ubavuni.
akachukua mkuki wake, inafaa hakikisha Yesu amekufa, akamchoma ubavuni wa Yesu. Choma ubavu, anaenda kwa ni moyo ama ni roho? Moyo, si ndio? Mahali unapiga. Sheria ya kusulubiwa ni mpaka ufe. Wanaovunja miguu ili wasiweze kukanyaga hivi wakapumua wakarudi chini. Ikiwa hawavunji miguu wanaendelea kujisupport kupata pumzi. So wakivunjwa miguu hawatapata pumzi, watakufa. Lakini walipofika kwa Yesu Kristo walikuta Yesu Kristo tayari ni kama huyu ni kama amekufa. Lakini wanaondoa shaka, ila si hata hapumui. Lakini hata tuhakikishe kwamba hata kama hajakufa, hata tuhakikishe kwamba amekufa completely. So anachukua mkuki alafu akamdunga katika moyo, mahali uhai huko, mahali roho inapiga, wakadunga hapa. So Yesu alipodungwa hapa, Hii inaashiria ni hukumu kweli, ni tendo ambalo linaonekana katika mwili, lakini pia ni katika ufunuo kwamba sisi tukizaliwa tayari katika mioyo yetu huwa tuna dhambi. So hata dhambi ambayo iko ndani ya mioyo yetu inahukumiwa ndani ya moyo wa Yesu Kristo. So yafaa uone ni nini ambayo inamwagika sasa kutoka kwa mwili wa Yesu Kristo. Hiyo ambayo inamwagika inafaa uweke imani. Tunaweza soma
Yohana 14 mstari wa 34. Yohana 19 mstari wa 34.
Yohana 19:34.
Badala yake
Badala yake
mmoja wa wale askari
mmoja wa wale askari akamchoma mkuki ubavuni,
akamchoma mkuki ubavuni, na mara pakatokea damu na maji.
na mara pakatokea damu, David, damu na maji ikatoka kwa nani? Ubavu, ndani ya ubavu, ndani ya moyo wa Yesu Kristo. Maji ukaa katika moyo, maji. So Yesu alipodungwa, kile ambacho kilitoka ni maji na damu. Kwa nini damu ikatoka? Kazi ya damu ni nini? Ya Mathayo. Mathayo. Siyafanye ke imani. Yesu alipowekwa msalabani, alipodungwa mkuki katika moyo wake, damu ilimwagika. Kazi ya hii damu, Mungu anakuita uamini kwamba kwa damu ya Yesu Kristo umepata ondoleo la dhambi. Kwa hii damu ambayo David imetoka kwa moyo wa Yesu Kristo, hii damu imetoka kwa mwili wa Yesu Kristo, inafaa uweke imani na wenye dhambi wengine, weke imani kwa damu iliyotoka kwa mwili wa Yesu Kristo, nimepata ondoleo la dhambi. Maana kazi ya damu ni kuondoa dhambi. Kazi ya damu ni kuondoa dhambi.
Mathayo 26 mstari wake wa 28.
Naam, Mathayo 29:28.
Mathayo 26:28.
Yeah.
Hii ndiyo damu yangu ya agano
Yesu anasema hii ndiyo damu yangu ya agano
imwagikayo kwa ajili ya wengi
imwagikayo, imwagikayo. Yesu anasema kabla ende msalabani alisema damu yake itamwagika kwa ajili ya wengi ili upate ondoleo la dhambi.
kwa ondoleo la dhambi.
So Yesu akidungwa mkuki katika moyo, licha kuwa amepigwa misumari, damu imemwagika, umepata tayari ondoleo la dhambi, haitoshi. Yesu anadungwa mkuki katika moyo wake, anadungwa mkuki, kitu ambacho kinatoka pia ni damu inatoka. Ina maana dhambi zetu bado zinaendelea kuondolewa machoni pa Bwana. Haitoshi ya mwili. Yesu anasema paka ndani yake damu yake imwagike. So kazi hiyo damu inatoka kwa Baba Yesu Kristo ni kukuondolea dhambi, na damu yake ilimwagika. Inafaa uweke imani kwamba dhambi yako imeondolewa. Maji yalitoka pia. Maji kazi yake ni nini? Ya, maji kazi yake ni ubatizo. Baada ya kuamini damu ya Yesu Kristo imekuosha dhambi na hauna uhusiano tena na dhambi. Baada ya kuamini hivyo hauna uhusiano tena na dhambi. Dhambi kweli inafutwa, alafu Roho wa Mungu anayekuwa ndani ya moyo. Yesu anakubatiza na Roho Mtakatifu, unakuwa na Roho Mtakatifu kutoka kwa Yesu, na hiyo ni baraka. Alafu unadhihirisha imani kwa maji. So maji yakitoka kwa ubavu wa Yesu Kristo, maji yakitoka ni ishara ya kwamba baada ya damu inafaa udhihirishe imani kwa ubatizo. Marko 16:16 Yesu anasema kuhusiana na maji, kuhusiana na ubatizo, atakayeamini damu naye abatizwe kwa maji. Marko 16:16.
Kitabu ni cha Marko 16 mstari wake wa 16. Yeyote aaminiye na kubatizwa ataokoka.
Yoyote aaminie, yoyote aaminie, ameamini damu imemuosha, imemtakasa, imemsamea dhambi na kubatizwa, kuzamishwa sasa ndani ya maji, kwa sababu ndani ya Roho tayari ushapokea ubatizo wa Roho Mtakatifu. Ndani ya moyo umekufa na ukazikwa na ukafufuka pamoja na Yesu Kristo.
Ndani ya moyo ishafanyika, basi katika mwili sasa kuzamishwa katika maji mengi. So maji yakitoka katika ubavu wa Yesu Kristo, kazi ya maji ni ubatizo. Hizo zinafaa ziwe shuhuda, na hizo shuhuda tu zinatosha kuokoa nafsi ya mwenye dhambi ambaye kweli kwa uwezo wa Mungu anavutwa kwa Yesu Kristo, zinatosha. Tukimaliza kwa waraka wa kwanza wa Yohana 5,
Sijamaliza hiyo.
samahani, maliza.
Marko 16:16.
Marko 16:16,
Yeyote aaminiye na kubatizwa
yoyote aaminiaye na kubatizwa ataokoka,
ataokoka, lakini yeyote asiyeamini
lakini yoyote ambaye hataamini damu, hatadhihirisha imani kwa ubatizo, huyo atahukumiwa.
atahukumiwa.
So naona damu ni lugha ambayo Mungu anaiongelea. Damu ya Yesu Kristo na maji. Hii inafaa iwe imetosha kuokoa nafsi ya mtu ambaye kweli Mungu anamleta kwa Yesu Kristo. Damu na maji. Hii damu ni yako, dhambi iondolewe, ni yangu, dhambi ziondolewe. Haya maji ni ishara ya kwamba tunafaa tudhihirishe imani yetu kwa ubatizo. Soma Santo waraka wa kwanza wa Yohana 5. Na hiyo ndio kuzaliwa na Mungu, hiyo ndio kuzaliwa kupitia Yesu Kristo, kuzaliwa kwa maji na kuzaliwa kwa damu.
Waraka wa kwanza wa Yohana 5 mstari wa kwanza.
5:1.
Kila mtu anayeamini kwamba Yesu ndiye Kristo
Kila mtu anayeamini kwamba Yesu ndiye Kristo
amezaliwa na Mungu.
amezaliwa na Mungu.
Na yeyote ampendaye Baba mpenda pia mtoto aliyezaliwa naye.
Yeyote ampendaye Baba mpenda pia mtoto aliyezaliwa naye. Naongea pia kuhusiana na kuzaliwa mara ya pili. Msalabani tulizaliwa. Msalabani tunazaliwa, tunakuwa watoto wa Mungu. Mstari wa 4 inaongea kuhusiana na yoyote aliye
Waraka wa kwanza wa Yohana 5 mstari wa 4. Kwa maana kila aliyezaliwa na Mungu hushinda ulimwengu.
kila aliyezaliwa na Mungu, kila aliyezaliwa na Mungu kwa maji na kwa damu, kwa damu na kwa maji, kwa imani, kila aliyezaliwa na Mungu. Tumezaliwa na Yesu Kristo pale msalabani. Tumezaliwa na Yesu Kristo pale msalabani kwa damu na maji. Tumezaliwa na Yesu Kristo pale msalabani kwa kuiamini Injili ya Yesu Kristo, manake ni kupitia neno tunazaliwa mara ya pili. Hii neno unaisikia ndio inakuondolea dhambi. Hii neno unaisikia ndio inakuokoa. So huwezi okoka katika formula nyingine yoyote isipokuwa kusikia. Naam.
Kwa maana kila aliyezaliwa na Mungu hushinda ulimwengu.
Kila aliyezaliwa na Mungu hushinda ulimwengu.
Huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu,
Huko ndiko kushinda,
yaani hiyo imani yetu.
yani hiyo imani yetu. Mstari wa 6 ni sawa.
Huyu ndiye alikuja kwa maji na damu,
Huyu ndiye alikuja kwa maji na damu. Huyu ndiye ya.
yaani Yesu Kristo.
Rejelea tena samahani.
Huyu ndiye alikuja kwa maji na damu,
Huyu ndiye alikuja kwa maji na damu, yani Yesu Kristo.
yaani Yesu Kristo.
Yesu alikuja kwa maji na damu. Yesu alikuja kwa maji na damu. Huyu ndio Yesu Kristo. Na hii ndio kuzaliwa mara ya pili. Na Yesu ndiye imani kwamba maji yalipotoka katika damu ilipotoka kwa mwili wake, dhambi zangu zilioshwa. Maji yalipotoka, Mungu anataka nidhihirishe imani kwa ubatizo. Hii ndio kuzaliwa mara ya pili kupitia mwili wa Yesu Kristo. Ya hivi ndio Yohana kwa uwezo wa Roho Mtakatifu anamueleza Yesu Kristo. Anasema yote atakayeamini damu iliyotoka kwa mwili wa Yesu Kristo, yote atakadhihirisha imani kwa maji, ubatizo, huyo mtu ataokoka. Yesu anasema hivi. Na hii ndio kuzaliwa. Hii ndio kuzaliwa kwa njia ya kimungu. Yesu anaitwa Mungu Mwana. Kwa maji na kwa damu. Hapo kuna siri ya kufunguliwa. Kazi ya damu, kazi ya maji. Imeisha.
Hakuja kwa maji peke yake,
Yesu hakuja kwa maji peke yake, bali kwa maji na damu.
bali kwa maji na damu. Naye Roho ndiye ashuhudiaye,
Naye Roho ndiye ashuhudiaye, kwa sababu Roho ndiye kweli.
kwa sababu Roho ndiye kweli.
So tunaona Yesu amekuja kwa maji Na kwa damu. Mstari wa 8. Mstari wa 8.
Pia wako mashahidi watatu duniani,
Wako mashahidi watatu duniani: Roho, maji na damu.
Roho, maji na damu. Hawa watatu wanakubaliana katika umoja.
Hawa watatu wanakubaliana katika umoja. Roho, wakati gani mtu anapata roho? Ni wakati ameamini damu ya Yesu Kristo imempatia ondoleo la dhambi. Dhambi ikiondolewa kwa kuamini damu ya Yesu imemwagika, dhambi zako ziondolewe. Dhambi ikiondolewa, Yesu Kristo anakubatiza na Roho Mtakatifu na kuwa na Roho Mtakatifu ndani ya moyo, unakuwa na Roho. Alafu baada ya kupokea Roho, waenda kwa maji. Maji ni ishara ya kwamba nimeamini damu ya Yesu Kristo, nimepata ondoleo la dhambi na nimepokea Roho Mtakatifu na nimebatizwa kwa maji. Hii ndio Injili. Hawa ndio wanashuhudia kitu kimoja. Yaani angalia ile damu inatoka kwa Yesu Kristo, alafu uamini kazi imekufanyia. Mungu anasema utabatizwa kwa Roho Mtakatifu kwa sababu utapata ondoleo la dhambi. Alafu dhihirisha imani hiyo David kwa maji. Hii ndio Injili. Hii ndio Injili. Tuamini, tuombe. Mungu, kabla tuombe, hata tusome waraka wa kwanza wa Yohana 1 mstari wa 3. Kabla tuombe, samahani. Kitabu Mungu ananikumbusha. Ahimidiwe
Waraka wa kwanza wa Yohana,
1:3.
First John 1:3.
Samani, Peter, waraka wa Petro, First Peter 1:3. Waraka wa kwanza wa Petro 1:3.
Waraka wa kwanza wa Petro 1 mstari wake wa 3. Ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo,
Ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo,
kwa rehema zake kuu
kwa rehema zake kuu
ametuzaa sisi mara ya pili
ametuzaa sisi mara ya pili
katika tumaini lenye uzima
katika tumaini lenye uzima
kupitia kwa kufufuka kwa Yesu Kristo
kupitia kufufuka kwa Yesu Kristo kutoka kwa wafu.
kutoka kwa wafu.
Yesu anasema yeye ndo alituzaa sisi mara ya pili. Yeye ndo ametuzaa sisi mara ya pili, Yesu Kristo. Onyesho zuri, mwanamke akiwa mjamzito huwa akijifungua, onyesho tu la kimwili, huwa kuna vitu viwili sana sana vinaonekana pale. Huwa kuna yale maji yanapasuka fwa, alafu damu pia inatoka. Ni ishara ya kiumbe kimezaliwa mara ya kwanza. Yesu analeta hii katika njia ya kiroho. Yeye amepewa jukumu la kunizaa mimi na kukuzaa wewe. Yesu anaenda msalabani. Yesu anadungwa mkuki. Kila ambacho kinatoka kwa ubavu wake ni damu inamwagika na maji inamwagika. Ni sawa na kiumbe kimeletwa duniani, kimezaliwa mara ya pili kupitia mwili wa Yesu Kristo kwa kufa na kufufuka kwake. Mungu anaongea kuhusiana na wale waliozaliwa na Mungu. Wanazaliwa vipi na Mungu? Kupitia Yesu Kristo. So yafaa nione sana katika mwili wa Yesu Kristo, hii ndio damu, hii ndio maji, hii ndio kufa kwa Yesu Kristo, hii kuzikwa na kufufuka, hii inatosha kukuokoa. So Yesu alituzaa. Yesu alituzaa. Weka imani kwa kazi ambayo alifanya. Nakushukuru Mungu wa Abraham, wa Isaka na Yakobo, asante kwa neno lako mali yako. Mungu umenena sawa sawa na inavyokupendeza. Umefikia mwisho wa neno lako Bwana, licha ya kuwa neno lako halina mwisho Bwana. Naomba uzidi kuongea nasi Bwana, zidi kutunyenyekeza. Wale ambao Kristo hajaumbwa ndani ya mioyo yao Bwana, naomba Mungu tafadhali Bwana, nenda ukatende Bwana. Ni kwa nguvu zako Bwana, kupitia Roho yako aliye Mtakatifu na kwa jina la Yesu Kristo, nafsi huokolewa Bwana. Si kwa wingi wa sermon, si kwa chochote kile, mpangilio mwema wa mwanadamu ama wa mafundisho Bwana. Haya yote Bwana hayawezi okoa nafsi.
La Mungu tunazidi kushuka, nenda ukaokoe nafsi Bwana, mahali hapa na hata sehemu zingine zote. Yale hatujaomba, tunaomba mwombezi wetu Yesu azidi kutuombea, na ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini. Amen. Sema neema. By the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Baba yetu, Father what in heaven, hallowed be thy name, thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread. Forgive us our sins as we forgive those who sin against us. Lead us not into temptation, but deliver us from the evil one. For thine is the kingdom, the power, and glory forever. Sawa sawa, asante.